Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi alkarim. Yaqulu Maula tabaraka wa taala, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sadaqallahu alazim. Zangu wapenzi watukufu, kwanza tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na hisani zake kubwa. Mimi kwa kawaida huwa sina mada wala sina kutunga mada. Kufika pahali kuzungumza kila alichoniwafikisha Mwenyezi Mungu kuzungumza. Ndio maana huwezi kuniona hata siku moja na kikaratasi nimeshika hivyo, sina. Lakini mazungumzo ya Shekhe Msafiri Kitumbo, Maalim Kitumbo, mimi nilivyojua Maalim Kitumbo atakuwa na kitambi lakini mashaallah ni chuma cha redi au vipi? Mwenyezi Mungu amwepesishie inshallah. Unajua kawaida yetu sisi mashekhe tunaweza kukutana hapa mashekhe 40, kila mmoja akawa na msimamo wake na anawataka hawa 39 waliobakia wote wamfuate. Sasa kila mmoja kwa hivyo anataka, mnawachanganya tena jamii, hawajui washike wapi. Wewe ukishindilia msumari, anakuja mwingine anaulegeza kidogo, mwingine anaungoa, anatupa pembeni, anapachika wake. Sasa hivi mnawachanganya. Sasa mimi ningeomba nipite mule mule tu shekhe wetu aliyopita Safiri Kitumbo amezungumzia neno hidayah. Tuondoke na kitu mkononi. Uongofu, mwongozo uko wa aina nne. Fitriyun, uko ule wa kibinadamu ambayo fitri kimaumbile, lakini uko hisiyun, wengine wa kuhisia, hisia fulani zinakuongoza mahala fulani. Lakini kuna mwingine aqliyun, ya akili, na mwisho kuna diniyu, quraniyu, mwongozo hidaya ya kiqurani ya kidini. Kwa mukhtasari, ndugu zangu wapenzi watukufu, hiyo miongozo yote hatari zake tumesikia. Unaweza ukaangamia wewe, kikaangamia chombo chako kwa kutofata tu miongozo ya barabara, na yanatokea asubuhi na jioni. Lakini maangamizi hayo bado ni madogo madogo. Kama mtu labda akiwa na tauhidi yake na maisha yake ya sunna, pamoja kaangamia barabarani, lakini anaweza kwenda peponi. Na sana sana maangamivu yake ataangamia yeye labda na familia yake na watu wachache waliokuwa katika hicho chombo. Lakini mwongozo wa Qur'an, mwongozo wa dini, maangamivu yake ni baharini na nchi kavu, kote kunaangamia. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, kumefisidika fisadi kila kona ya dunia hii, baharini na nchi kavu, yalosababishwa na nani? Yule asiyokuwa na mwongozo wa dini. Mwongozo huu wa dini ukikosokana, ndio ule unaomporomosha mwanadamu akawa mbele ya Mwenyezi Mungu hata mbwa na nguruwe akawa na thamani kuliko mwanadamu huyu aliyokosa mwongozo wa dini. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Kwa wale waliokosa mwongozo wa dini, pamoja na kupewa nyenzo zile ambazo zingewapelekea kuelewa mwongozo wa dini, lakini wao wakajifanya hamnazo. Allah anasema tumewaandalia jahannam wao majini wengi na watu wengi, wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hayaoni, wana akili lakini akili zenyewe hazina akili. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama hao, Bal hum adall, bali hao wamepotea zaidi, afadhali akina mbwa na nguruwe wana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul ghafilun, na hao ndio walioghafilika. Mwongozo wa dini. Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, na kwa ajili ya muongozo huo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameituma mitume alayhi salatu wassalam. Kwa ajili ya muongozo huo ndio Mwenyezi Mungu amewatuma mitume. Maana kuna amru tashri'i na kuna amru takwini. Kuna amru takwini ndio inaendesha dunia hiyo, nidhamu nzima ya juu huko na taratibu zake, kimbunga, hewa, mvua na ardhi na mambo yake. Hii inaitwa amru takwini, kauni ndio inaendesha hiyo. Lakini kuna amru tashri'i, sheria, amri ya kisheria ndio hidayah hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu mfumo aliouweka, tuelewe tusielewe, kwamba watu wakiishika hii amru tashri'i kisawasawa, ikawashughulisha, wakatumia istidadi zao, nguvu waliopewa na Mwenyezi Mungu, ziwe za mali, za wakati pamoja na nafsi zao, kwa ajili ya amri tashri'i, atachokifanya Mwenyezi Mungu yusakhir lahum at-takwiniya, ikauni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia yote anawepeseshia, anawadhalilishia, anawarahisishia, inakuwa chini ya miguu yao. Kinyume na hivyo, wakiidharau tashri'i, hawana muda nayo, hawana nafasi nayo, wana mambo yao. Anachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusallitu alaihim takwiniya, anawasaliti na ikauni amri za kidunia, mambo ya kidunia, Mungu Allah anawasaliti nayo. Kwa hiyo inakwenda kinyume na matakwa yao. Hawezi kuishi mwanadamu isipokuwa juu ya ardhi. Ardhi hiyo ndio inakuwa kiwanja cha majanga, hapa kaliki, mara mitetemeko ya ardhi, mara hili mara lile. Kunakuwa na mbuga za wanyama wanaoeleweka, lakini vile vile kutakuwa na mbuga ya mnyama mkali mwanadamu, kama ikosekana tashria. Kwa hiyo kila kitu kinawapinga wao. Ndio maana nikasema na mimi nigusie hapa hapa kwenye hiyo tashrii, amri ya hidayah. Kwa ufupi, ndugu zangu na wapenzi watukufu, maana muda ndio nimeambiwa unasogea hivyo. Kuna dua za aina mbalimbali. Sisi leo baada ya kuwa mbali na dua, ndio majanga ya kila aina yametukuta. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoondoka katika dunia hii, alihakikisha ameuacha umma katika senyenge, defense moja ya ajabu kabisa, wakae na amani, usalama. Lakini umma leo umetoka katika senyenge hiyo, ndio majanga kila kona. Senyenge yenyewe nini? Ya dua. Harakati zako zote unatakiwa umtangulize Allah. Kutoka nyumbani kuna dua, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Kiingia sokoni kuna dua, kiingia msikitini kuna dua, kwenye kipando kina dua, unakula kuna dua, unalala kuna dua, unaamka dua, chooni dua, kila pahali. Hizi dua ndio hifadhi na kinga moja ya ajabu. Kwa mukhtasar, wakati fulani kuna bwana mmoja alikuwa Iraq, akakiona kikundi cha majini. Majini wanaonekana wale wanaotaka kuwaona, na kuna utaratibu wake. Hata wewe ukitaka unaweza utaratibu ukapewa na ukawaona majini, uyaweze tu kuvumilia, au shekhi wangu eh? Maana wewe unaweza ukayaona, wakati mwingine unaweza kuja msikitini yakawa majini yamejazana, amepanga safu, msikiti mzima umejaa majini, wewe uyaone, wenzio hawayaoni, wewe unayaona. Sasa pale mguu wangu nitaweka wapi? Ukaanza kupiga rakaa zako barabarani kule. Sasa watu watasema jamaa tayari kashachanganya maji na oili, au shekhi wangu. Sasa kuna dua ambazo kama unaweza kuzitaka unaweza ukapewa, lakini uyamudu uyaweze. Kwa hiyo bwana akaona kikundi cha majini kinafanya mpango wa kwenda kumvamia Abdallah bin Zubair yuko Madina, na kweli kikatoka, lakini baada ya muda kikarudi. Fasta fasta misafara yao inakuwa wale. Akasema huku hakuendeki, jamaa yuko katika ngome moja nzito. Yule bwana akataka kujua ni ngome gani aliyokuwa na Abdallah bin Zubair. Abdallah bin Zubair ni mpwa wa Bibi Aisha, mtoto wa Bibi Asma bint Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu.
Yule bwana akafanya safari mpaka Madina kwenda kuonana na Abdullah bin Zubair, akamwambia naam, duaan allamani ya nabiyyi Muhammadul Mustafa salawatullahi wasallam. Kuna dua ngome yenyewe ni dua alionifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dua yenyewe ni amantu billahi wahda wa kafartu bil jibti wat taghut wastamsaktu bil urwati luthqa lam fisama laha wallahu samiun alim. Hiyo bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Salam, huyu lilikuwa popo la Kiyahudi, papa la Kiyahudi, popo. Kwa mfano kama kwetu Tanzania hapa Kardinali Pengo, basi ndio aliokuwa wa Mayahudi. Sasa yule bwana akasilimu, lakini kasilimu kweli, sio kama alivyosilimu yule Yahudi mwingine anaitwa Abdallah bin Saba. Yule ndo aliasisi Ushia. Nje tuwe na maadui, lakini ndani wa kusambaratisha wawepo hao. Kwa hiyo Abdallah bin Saba alisilimu kidesign design, muongo alikuwa na matokeo yake kwa balaa moja kubwa kwa Waislamu. Lakini huyo Abdallah bin Salam alisilimu hasa. Mayahudi hakuna wachawi duniani au mafrimasoni unavyosikia ni hao wao. Wakasema huyu katoka kwetu, lakini tutahakikisha na katika kwa Waislamu habaki vile vile, tukose sote. Basi walimaliza wale vingunge vyote vya uchawi kwa kusanya ili kwa ajili ya kumaliza nani? Abdallah bin Salam. Yeye mwenyewe anasema laula haulai alkalimat laja'alatni alyahudu himaran, kama mimi sikuomba dua hii basi hao Mayahudi wangenifanya kwa uchawi wao nikawa punda, tena punda kabisa, na viroba wangenibebesha sokoni nikatembea mimi. Lakini dua imenisaidia. Dua gani? A'udhu biwajhi llahi alazim alladhi laysa lahu shay'un a'zama minhu wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuna barru wala fajir wa bi asma'i llahi alhusna kulliha ma alam minha wa ma lam alam min sharri ma khalaqa wa dharaa wa baraa. Kwa hiyo dua ziko za aina mbalimbali zenye kumuhifadhi mja na majanga mbalimbali, lakini katika dua hizo hakuna dua hata moja iliyokuwa dua ya wajibu. Hizo zote sunna. Unataka fanya, hutaki wewe sema sunna tu hiyo. Maana sasa ndio ilivyo. Sasa sunna tu hiyo inakutia katika majanga. Rehma za Mwenyezi Mungu zinakuwa mbali na wewe, baraka zinakuwa mbali na wewe, hifadhi inakuwa mbali na wewe, nusra inakuwa mbali na wewe kwa sababu sunna tu. Sasa sunna tu habari zake. Kwa hiyo zote tunasema ni sunna, maamuzi yako. Isipokuwa kama kuna dua ya wajibu ni dua moja. Hii dua ni fardhi, tena dua yenyewe fardhu ain kwa kila mmoja. Dua gani? Dua ya kuomba hidayah. Tena namna ule ufardhi wake Mwenyezi Mungu akaiweka katika sehemu nyeti, kima cha chini. Kila muumini anataka iombe dua hiyo mara 17 kila siku. Sehemu nyeti ndani ya swala. Swali utakaposwali, swali swala ya fardhi, ukiswali swala ya sunna, sijui sunnatul haja, sijui swala gani, lakini ukifika sehemu ya kuomba uombe chochote, utaomba ihdina siratal mustaqim. Hiyo ndio dua. Hii dua ni wajibu. Tena ule uwajibu wake unataka ujiombee wewe na uwaombee wengine vile vile, sio peke yako. Hiyo usiseme kwa sababu labda tunaswali swala ya jamaa ndio nasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, labda kwa sababu tuko kwa pamoja ndio tumeileta hiyo dhamirul jam'i, wa ana dhamirul mutakallim wa ma'ahu ghayruhu au limu'azzam nafsahu fa'il. Sio ukaileta hiyo dhamiri kwa sababu tuko kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ninaswali peke yangu, munfaridun, naswali peke yangu, kwa hiyo nitafanya mambo ya kiinfiradi. Nikifika pale ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, mimi nitasema ihdini sirata, niongoze. Ukifanya hivyo swala yako imebatilika. Hata peke yako uombe dua kwa pamoja. Dua ya hidayah ni wajibu, dua hiyo kwa kila mmoja. Subhanallah. Sasa ndugu zangu wapenzi watukufu, hii dua ina umuhimu wake mkubwa, lakini sisi waombaji hatuelewi maskini. Wakati mwingine tunaweza tunasoma soma tu kama vile kuweweseka weweseka mgonjwa wa malaria, hajui anasema nini, tujue umuhimu yake. Kwa hiyo kwa mukhtasar, hiyo dua iende sambamba na tukio na matukio, isiwe kinyume. Unaweza wewe ukapanda gari hapa linaelekea Dar es Salaam, linakata mbuga huko, lakini sasa shehe bana, niombee dua nifike Kigoma. Sasa mbona mgari uliopanda huu unakwenda Dar es Salaam, shekhe, unafika vipi Kigoma?
Kwa hiyo dua iende sambamba. Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu, sijui hija tutakwenda au hatuendi, lakini nataka kuzungumza pale Dar es Salaam kuna darweshi mmoja alikuwa akinisumbua sumbua sana. Mimi nabahatika kuwapeleka peleka mahujaji. Sasa airport pale lazima aje kuaga mahujaji kila mwaka. Lakini namwambia Sheikh, niombee dua nipate mtoto mzuri kabisa. Ndio neno lake. Haya, inshallah ukifika Kaaba nitaomba, ukifika Madina nitaomba, Muzdalifa nitakuombea. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hivyo hivyo. Nikamwambia tena Sheikh, kwanza wewe hili dua kama una mke mmoja na Mwenyezi Mungu ametia kimtihani kidogo iko kama alivyotia kwa Bibi Sara, ongeza mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia baraka, huyo alotangulia atampa baraka na huyo atatia baraka. Ni mke mwenyewe hata sijaoa bwana. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wewe siku zote unasumbua sumbua watu, niombe mtoto mzuri, mtoto Mungu atamtoa katika tumbo lako hilo, kwa sababu unakuwa vipi namna hiyo? Sasa dua ni sambamba Sheikh. Tunasema ihdina sirata almustaqima, tuongoze Mwenyezi Mungu njia iliyonyooka. Njia gani hiyo? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin. Hiyo ni ijabu na hiyo ni salbu. Usitupitishe njia ya wale ulioghadhibikia na wale uliowakasirikia. Kwa hiyo hapa kunataka mambo mawili makubwa muhimu. Kwanza ujue ni nani au waliowaneemesha Mwenyezi Mungu. Ni wale wenye mali kama kina Qarun, wenye mashamba makubwa makubwa kama watu wa Saba, sayansi na teknolojia kama waliokuwa watu wa Thamud, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wafanyabiashara wakubwa wakubwa kama walivyokuwa watu wa Shuaib, wale wakijivunia super power, people's power kama watu wa Nuh alayhi salatu wassalam. Aidha ni wale watu waliokuwa ya man ashaddu minna quwwa, ndio neema zenyewe hizo. Allah anasema kullan akhadna bidhambi, hawa kutokana na jeuri zao kila mmoja aliyemtia mkononi kutokana na makosa yake. Faminhum man akhadhathu sayha, wengine niliwamaliza kwa ukelele, tulipigwa ukelele mmoja na Jibril wakamalizika. Wa minhum man arsalna hasiba, wengine walitumiwa kimbunga. Wa minhum man khasafna bihi al-ardhi, wengine tuliwadidimiza kwenye ardhi. Wa minhum man aghraqna, na wengine tukawamalizia kwenye maji huko. Wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah hakuwadhulumu, wamejidhulumu wenyewe. Sasa hiyo neema hapa ni kina nani? Qur'ani inatutafsiria aliowaneemesha Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kataja makundi manne ndiyo yalioneemeshwa na Mwenyezi Mungu. La kwanza mitume, wakaja shuhada, salihin pamoja na siddiqin. Hawa makundi manne. Jambo la pili, kisha wajua ujue ni kwa sababu gani, jambo gani walifanya, kazi gani walifanya mpaka Mwenyezi Mungu akawaneemesha. Kwanza tunaanza kwa mitume, walifanya kazi gani? Ninaona hata ukimuuliza kila mmoja anajua, au vipi mashaka wangu, kazi ya mitume. Lakini Qur'an inatuambia inna auhaina ilayk kama auhaina ila nuh wan nabiyina min ba'dihi wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa ataina Dauda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusna alayk wa kallama Allahu Musa taklima rusulan mubashirin wa mundhirin. Mlolongo wa mitume Mwenyezi Mungu kautaja hapa, na kwa ufupi anaeleza kwamba hao wote walikuwa kazi yao kuamrisha mema, kukataza maovu. Kwa hiyo wewe unaomba Mwenyezi Mungu nipitishe njia ya wale uliowaneemesha, na katika wale walioneemesha ni mitume. Sababu ya kuneemeshwa ni dawa, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Ina maana na wewe ufanye hivyo. Kinyume na hivyo itakuwa yale yale, unataka mtoto atamke, huna mpango naye, au sheikh wangu. Walofuatia Siddiqin, Siddiqin nao walifanya jambo gani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqin. Siddiqina nao hivyo hivyo kwa mukhtasar, waliamrisha mema wakataza mabaya. Wewe unaomba Mwenyezi Mungu nipitishe njia ya wale walioneemeshwa, na sababu ya kuneemeshwa ni ile kazi ya kuamrisha mema, kazi ya kukataza mabaya, basi na wewe ufanye. Kinyume na hivyo, hiyo dua hiyo ndio yule yule mgonjwa wa malaria ajui anaomba nini.
Salihin, wengine walioneemeshwa hao nao Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laisu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layl wa hum yasjudun wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat ulaika minas salihin au salihina. Nao kwa mukhtasar walikuwa wakiamrisha mema wakikataza mabaya. Wewe na mimi tunaoswali hapa swala tano, maana yake ndio hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu niwafikishe njia ile ya wale walioneemesha, na sababu ya kuneemeshwa ni kazi ya kuamrisha mema kwa mabaya. Na wewe uwe hivyo. Ikiwa unaswali vipindi vyote, huna habari na mke, huna habari na mtoto, huna habari na jirani, kati ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, huo ni mtihani. Hujui unaomba nini wala hujui unafanya nini. Mwisho, shuhada. Shuhada nao walifanya kazi gani? Inna Allah ashtara min almu'minin, lakini akataja sifa za mashahidi: at-taibun, al-abidun, al-hamidun, ar-raki'un, as-sajidun, al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar wahafidhuna lihududillah wabashiril mu'minin. Mashahidi nao kazi yao kubwa ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hiyo dua hii ni sambamba, isiwe dua tupu. Hiyo ni ijabu. Salbi yake ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, usitupitishe Mwenyezi Mungu njia za wale walioghadhibikiwa na wale waliopotea. Biittifaqi tafasiri ulama, wanachuoni wote wamekubaliana kwamba walioghadhibikiwa na waliopotea ni Mayahudi na Manasara, japokuwa leo ndio tumewafanya kuwa maimamu wetu. Hao ndio walioghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu na hao ndio waliopotea. Kwa hiyo kwanza uwajue, mimi nasema Mwenyezi Mungu usinipitishe njia ya wale walioghadhibikiwa na wewe na wale waliopotea. Maana sio hatari ukitoa salamu tu hapa, Mwenyezi Mungu usinipitishe kwa njia walioghadhibikiwa wala njia waliopotea. Lakini ukifika nje tu, hiyo njia walioghadhibikiwa na njia waliopotea ndio njia yako. Sasa itakuwa mtihani unafanya. Kwa hiyo ni Mayahudi na Manaswara. Sababu, kwa sababu gani wakaghadhibikiwa? Ina maana nao jiepushe nayo. Anatuambia Mwenyezi Mungu, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Mayahudi na Manaswara wamelaaniwa kupitia ndimi za mitume watukufu hawa Isa na Daud. Kilichowafanya walaaniwe, Allah anasema dhalika bima asaw, kutokana na maasi walioyafanya, wakanu yaatadun, na walikuwa wakichupa mipaka, wakiishi namna nafsi zao zinavyotaka. Hiyo lishatosha, lakini Mwenyezi Mungu anataka kuainisha wazi wazi kabisa kilichowafanya walaaniwe. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani maovu. Kanu madhiyo naqis, la yatanahawna, hiyo ni mudhari. Madhi na mudhari zikienda pamoja, hizo fi'lu af'alu naqis zikienda pamoja na mudhari, ina maana ya dawamu wal istimrar, kujishughulisha na mambo ya biashara tu. Wa akhadhtum adnab al-baqr, na mifugo, naam, wa raditum bizar'i, kilimo. Wenyewe wanasema hizo ndio sekta kuu za maendeleo, biashara, kilimo na mifugo, na ni kweli. Lakini Abeli anasema wataraktumul jihada, mkaacha kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu alaykum dhulla, Mwenyezi Mungu atakusalitini na udhalilifu, la yanzihuha ankum, hata utoa udhalilifu huo, hata tarji'u ila dinikum. Imamu Tirmidhi anasema ila juhdi dinikum, mpaka mrejee katika harakati za dini. Ndio njia pekee ya kutoka kwa udhalilifu. Na leo ndugu zangu na wapenzi watukufu, udhalilifu, upumbavu, ubwege ndio imekuwa CV ya Muislamu. Muislamu duniani anatambulika hivyo leo kwamba bwege fulani tu asiyokuwa na chake wala asiyokuwa na pake wala asiyokuwa na wake, utamfanya unavyotaka, mburuze unavyotaka. Hivi ndivyo ilivyoelewa dunia ipo, kweli au si kweli? Sababu hiyo, sallallahu alaykum dhulla, Allah atakusalitini na udhalilifu, la yanzi'uha, hamng'oki, hatautoa huo hata tarji'u ila dinikum, akamrejea huko. Na kule akatwambia, sijui utaelewa mwaka gani sasa, kwa sababu alishatuambia Mtume, wa idha tarakat al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar hurimat barakat al-wahyi. Umma utapoacha kuamrisha mema na kukataza mabaya, hata ile baraka ya wahi inazuiliwa, bimaana huwezi kuifahamu Qur'an fahamu zilizokuwa sahihi, wala hadithi fahamu zilizokuwa sahihi. Utaifahamu Qur'ani na hadithi bila kuwafahamu masahaba? Haiwezekani hilo jambo. Kwa Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, yushak afalu almuqaraba, sio zama za mbali, karibu kabisa. Tadaa alaikum al-umam, ni karibu kabisa mataifa ya dunia nzima yataitana kwa ajili ya kukupelekesheni nyinyi. Kama tadaa al-aklatu ila qasatiha, tafauli, huyu anamwita huyu, yule anamwita yule, kama watu wanavyoitana kulizunguka sinia la chakula. Sahaba mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aw min qillati nahnu yawma idhin ya Rasulullah, hivi kudhalilishwa huko na kuburuzwa buruzwa huko kila kona katika dunia hii, naam, kutokana na uchache tutakaokuwa nao, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema hapana, innakum kathirun, mtakuwa wengi sana. Unajua Waislamu wa Tabora tu wanawazidi masahaba wote kwa wingi. Tabora tu, tena sio Tabora yote, wilaya moja tu ya Tabora inazidi Waislamu, inawazidi masahaba, acha Waislamu wa dunia. Kwa hiyo anasema wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahaba, Mwenyezi Mungu atatoa kutoka katika nyoyo za maadui zenu mahaba, hofu, hakuna yote atakayekuogopeni. Na ndivyo ilivyo ile habari ile, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Hawa Mayahudi, Manaswara, makafiri wanakuogopeni, ndani ya nyoyo zao kuna hofu, tena wanakuogopeni kuliko Mwenyezi Mungu. Hayo yatakwisha, hali ndio tunajua jinsi wenyewe. Hapa hapa tulipo naweza kuja hata mtu akasema, kasimama mlangoni pale, akasema wewe shehe kuja hapa, akapigwa pingu pale, na sisi tutaangalia tu, au sio mashehe wangu? Taratibu kabisa, tembo kwa ubua, makafiri wanapiga namna hiyo. Kwa hiyo anasema wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahaba, Mwenyezi Mungu atatoa katika nyoyo za maadui hofu, hakuna yote atakaogopeni. Wala yaqdhifanna fi qulubikum alwahan, na Mwenyezi Mungu kuna laana fulani ataisokomeza katika nafsi zenu. Laana ipi hiyo? Hubu dunia wa karahiyatul maut, kuipenda dunia na kuchukia kifo. Kisikia mtu hayuko tayari kwa ajili ya harakati za dini, kizuizi ni dunia. Ndio habari. Kwa maana hiyo basi, ndugu zangu na wapenzi watukufu, tutumie fursa hii kuihusia mimi na kuikusia nafsi yenu kwamba kazi ya kuamrisha mema na kazi ya kukataza mabaya ni ya kila mmoja. Qur'ani inatuashiria hivyo. Angalia Tauba, anasemaje Allah? Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Walmu'minuna walmu'minat, alif lam istighraqi, waumini wote wanaume kwa wanawake, baadhuhum awliyau ba'd, wanasaidiana, ndio sifa ya waumini, wanashirikiana, wanapendana, wanaoneana huruma, ndio sifa ya waumini shekhe. Si kufarikiana, si kutengana, si ubinafsi, hiki kikundi changu kile kikundi chake. Nahnu ala alhaqi, sisi tuko katika haki, wa hum ala albatil, na wale wako katika batil. Jambo hilo alipo auliya baadhi. Na yoyote kwa mukhtasar, mwenye kuwa na jazba ya kufarikisha mfarakano, hiyo safari yake hatofika. Mwenyezi Mungu atamdhalilisha hapa hapa duniani kabla ya akhira. Ndivyo ilivyo. Kuna Saad bin Ubada radhiallahu ta'ala anhu, huyu ni raisul Ansar. Kidogo alizungumza neno siku moja ambalo lilikuwa linaonekana kama kuna kufarikisha fulani, lile la kutaka kujikwaza wao yeye na watu wake au anawaongoza na kuwabeza kwa kebehi wengine. Neno dogo tu alitumia. Allah subhanahu wa ta'ala alimwadhibu hapa duniani, pamoja alikuwa ni sahaba mkubwa wa Mtume. Huyu bwana akakutwa amekufa kifo cha kiajabu. Wakati wanaichukua ile maiti, angalia tarehe yake, utakuta Saad bin Ubada, wakakuta anasema qatalna sayyid al-ansar Saad bin Ubada ramainahu sahman lam yukhti fuada, tumemuua kiongozi wa maansari huyu, wale watu naam, anaitwa nani? Saad bin Ubada, ramainahu sahma, tumemkunguta mkuki, lam yukhti fuada, haukumkosea kwenye kifua chake. Hawa majini walikuwa wamemmaliza Saad bin Ubada. Wanaonyesha kwamba lile neno lile la kufarikisha lile ndio lilimponza, pamoja na huko Mwenyezi Mungu atamalizana naye vizuri. Kwa hiyo yoyote mwenye jazba, ile jazba hii, sisi ni watu fulani, sisi ni kikundi fulani, wale sio wetu, tutahami kikundi chetu, hatuna habari na mwingine.
Huyu shekhe wangu, hiyo ni dini na harakati zake, si za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hafiki safari yake hiyo. Hata wanachuoni wanatuambia yule bwana alioua watu 99 akadhamiria kutubia, akakutana na darweshi mmoja akamwambia, bwana, mimi nimeua 99 lakini nimeweka nia madhubuti ya kutubia, Allah anaweza kukubali toba yangu? Yule bwana akamwambia 99 mmoja tu ukiua bala 99 atakuwaje? Kwa hiyo ndio hivyo, kama ndio hivyo basi ngoja nikamilishe level 6, akamaliza na yule 100 siti zimekaa vizuri, au sio wangu? Kwenda mbele kule akakutana na mwanachuoni mwenye elimu zake. Hizi fatwa zina leo kila mmoja leo mufti, sijui kuna gogi, sijui gogo, balaa, kila mmoja mufti. Balaa shekhe, sio hivyo taratibu, lazima tuwe na viongozi na mamufti. Kakutana na mwanachuoni kaambia, mimi nimeshaua 99, hapo njiani nimekutana na jamaa mmoja hivi darweshi fulani hivi, nimemuuliza akaniambia kuna mtihani kidogo, naye nikamaliza. Shekhe akakaa sawa, akaona si ndo zamu yangu mimi vile vile, naona inakuja. Je, Mwenyezi Mungu vipi? Anasema ni nani? Man yahulu bainaka wa baina rabbik, nani anaweza kukuzuia wewe na Mola wako? Umeamua, Allah atakupokea vyovyote ulivyo, lakini umeamua. Kwa hiyo kwa mukhtasari, yule bwana aliuliwa yule, sababu ya kumaliziwa kwa wamia, kwa sababu kana saddan liabdin min ibadillah yuridu Allah, alikuwa kizuizi kumzuia mja wa Mwenyezi Mungu aliyotaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, yeye akaeka guu lake, kata kichwa chake. Na ndio ilivyokuwa hivi, kila alikuwa mwenye kufarakanisha watu, mwenye kutenganisha watu, kutengeneza makundi na majungu, hafiki salama.
Takbir.
Ndugu zangu wapenzi watukufu, baada ya nguvu za Mwenyezi Mungu, baada ya nguvu za Mwenyezi Mungu, kama kuna nguvu kwa Waislamu basi ni ule umoja wao, baada ya nguvu za Allah. Na ndio maana kwa sababu ya umoja Allah, wale waliofarakanisha wale, Mwenyezi Mungu kawatangazia vita vikali, wala takunu minal mushrikin, tena kawaita washirikina, usiwe wewe miongoni mwa wale washirikina, alladhina farraqu dinahum, wale ambao waleta mfarakano katika dini yao, wakanu shia, wakawa makundi makundi, siwe kule. Akasambia alladhina farraqu dinahum wakanu lasta minhum fi shay inma amru ila Allah, wale ambao wanaleta mfarakano katika dini wakaweka makundi makundi, lasta minhum fi shay, we Muhammad hawakuhusu hao, niwachie mimi mwenyewe najua namna ya kuwashughulikia. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwa maana hiyo basi tusikilizane uzuri, ni mambo ya wahi, mambo ya Qur'ani, na hii ni amana. Wewe ukijifanya njugurugu shauri yako, lakini ni amana. Wala hapa hatuhami taasisi fulani wala kikundi fulani wala tarika fulani wala dhehebu fulani wala chama. Hakihamiwi chama fulani, haihamiwi taasisi fulani, haihamiwi kikundi fulani, haihamiwi chombo fulani. Hapa tunachozungumza ni majukumu kwa umma mzima kwa ajili ya umoja. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, ukiona watu wako pamoja, hata walikuwa na makasoro makubwa makubwa kiasi gani, lakini kuna uwezekano kama itatumika hikma na busara, hawa wote kama kuingia katika mwongozo wakaingia kwa pamoja, basi inaonekana Qur'ani inatuonesha hata kuwavumilia washirikina, ukiwa na maana pamoja na ushirikina wao na wako pamoja katika ushirikina wao, lakini kama itatumika busara, hawa wote wanaweza kuingia katika tauhidi kwa pamoja. Basi wewe mtu wa tauhidi, kuwavumilia washirikina bila kuwasambaratisha, hili jambo ni bora kuliko kuwasambaratisha washirikina. Huwezi kuelewa, ni wahi. Qur'an takatifu inasema Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda katika miqatu rabbihi kule kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, huku nyuma akamwacha Harun. Istidadi zinatofautiana, hili lazima tulikubali. Haruna wale watu wake wakaanza kumpinga. Akatokea kijana mmoja baada ya kukatika harakati za dawa kwa kipindi kifupi, anaitwa Samiriyo. Habari ndefu na muda mdogo, lakini akawatengenezea ndama ambalo walikuwa wao wakiliabudu. Musa alayhi salatu wassalam kuja kuona hali ile, oh, inna lillahi wa inna ilaihi. Hawa juzi tu nimewacha akiwa madai wakubwa, leo ndo amekuwa hivi. Akaanza kumshika. Safu ya mbele ndio ya kuulizwa kwanza, safu ya mbele ndio ya kuulizwa kwanza.
Mifano tunapigiana kila siku. Baba alikuwa na watoto wake wawili, anaomba maji. Yule mtoto mkubwa akaleta upuzi akumpelekea baba, kikatoka kitoto kidogo kidogo na glasi. Nasikia bwana kufika njiani pa kavunja glasi. Wakulaumiwa nani hapo? Mkubwa au vipi shehe wangu? Kwa hiyo hivyo hivyo harakati zinaendelea, na haswa za dawa na tablighi ndio kila kona. Sasa hawa wakiboronga boronga, kikija kisago kitaanza kwa shekhe, na Mungu atachofanya kwanza atawapambanisha wenyewe kwa wenyewe kwanza, hapo nabaki lawama tu. Lazima waangaliwe. Musa alayhi salatu wasalam akamkunja Harun, anaambia ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani, imekuwaje wewe ulivyoona hawa watu wameingia katika shirki namna hii, kitu gani kimekuzuia usinifuate haraka haraka na unajua niko wapi? Kukubali udhuru ndio sifa ya muumini, sio wewe hujui kutoa udhuru wala ukubali udhuru wa mtu. Wewe kiumbe aina gani? Harun anatoa udhuru, anaambia yabna ummi la ta'khudhu bilihyati wala birasi, kwanza hebu niachie usinipige. Maana alimpiga roba si ya kawaida, kashika ndevu zake na kichwa zake, roba si ya kawaida. Si dini shekhe, tutapendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah, kupigana makofi kwa ajili ya Allah na panapobidi kupigana makofi kwa ajili ya Allah. Sio kupigiwa makofi, hata kupigwa makofi vile vile. Kwa hiyo anasema mama, anasema kwa nini usinifuate? Anaambia ibna umma la ta'khudhu bilihyati wala, angalia katika surati Taha, niachie basi roba, mbona niachie aina yake? Tena anazungumza kwa kuomba amhurumie, kamtaja mama pamoja, wale ni baba mmoja mama mmoja, mtoto wa mama yangu, ibna umma, inni khashitu, kitu kilichonifanya nikasubiri na nikabaki na hawa washirikina na sikuja kwako, mimi niliogopa antakula farrakta baina bani Israil, wewe umewafarikisha hawa bani Israil, walam tarqub qawli, alafu kunisubiria mimi. Kwa hiyo niona mimi nikifanya jazba hawa nitawasambaratisha. Kwa hiyo nikaamua mimi kukaa pamoja na washirikina, ili mradi tu nikitarajia iko siku wote wataingia katika tauhidi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa subira mpaka kuvumilia washirikina. Wewe unajitenga na wenzio, huna habari na wenzio, unatengeneza majungu, unatengeneza vikundi. Kwa lipi lilofanyika zaidi ya hili?
Wale mtume nyinyi.
Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tuangalie, hatuna mabavu sisi, tuna mabavu. Mwenye mabavu ni peke yake Allah, na hivyo ndio anavyojitangaza. Lahu wajhun la yubla, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uso usiochakaa, bi maana dhati yake sio chakaa. Nani anaweza akajitangazia hivyo kwamba mimi ndio kidume, hakuna kuchakaa? Ipo. Wa nuru la yutfa, mwenye nuru isiyozimika, isiyozimwa. Nani katika dunia hii awe atakapokuwa anaweza kujitangazia hivyo? Siku mbili tatu atamulika mulika hivi pepe pepe, kapanda kama moto akifunga spidi, kaanguka vile vile kwa spidi ile ile. Duniani kama matukio ya asubuhi na jioni yanatokea. Mwenye sifa hiyo ni Allah peke yake. Wa ismun la yunsa, yeye ndio mwenye jina lisiyosahaulika. Nani anaweza kudai hivyo katika dunia hii? Mimi ndio mwenye heshimiwa, mimi ndio bwana mkubwa, mie hivi mie vile. Nani akadai kwamba hatosahaulika? Ni Allah peke yake, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kam ahlakna qablahum min qarn, hebu angalieni tumeangamiza kabla yenu nyinyi karne ngapi ngapi. Hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rikza, hivi wewe unahisi kuna yoyote angalau kuhisia hisia tu kwamba bwana mkubwa fulani, mheshimiwa fulani yupo? Min ahadin au tasma'u lahum rikza, au ile michakato chakato yake ni Allah peke yake. Lahu ismun la yunsa. Kwa hiyo acha jeuri, jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa babun la yughlaqa, yeye ndio mwenye mlango usiofungwa, haufungiki mlango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna wa kufunga. Kuna kidume chochote katika dunia hii mwenye sifa hizo? Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Wote Mwenyezi Mungu kam taraku, wangapi wangapi wameacha, min jannatin, mabustani makubwa makubwa, wa uyunin, chemchem, wa zuru'in, mashamba, Mungu likapigia wote, fama bakati alayhim samaa wal ardu wama kanu mudhalin, hakuna mbingu iliyolia wala ardhi wala hakuna yoyote aliyewajali. Sio kaondoka mheshimiwa fulani eti jua ndio limechelewa kutoka kwa sababu ya mheshimiwa fulani. Kila kitu kinaendelea. Babu la yughlaq, mlango usiofungika. Wa sitru la yuhtak, mwenye stara isiondolewa ni Allah peke yake. Sisi tuna stara gani? Kama tulivyoambiwa asili yetu ni manii. Baadhi ya madhehebu inasema ni najisi, isipokuwa Mwenyezi Mungu katika hayo manii yaliyokuwa najisi ametaka kudhihirisha ule uungu wake ndani ya najisi, akakitoa kilichokuwa tahara. Wengine wanasema hivi, hayo asili yako ni najisi na kesho ni mzoga. Mzoga, mzoga. Tena watafiti wanasema katika mizoga yenye kunuka ni punda, lakini anazidiwa na mwanadamu. Kwa hiyo ukifikiria uzuri mwanzo wako na ukafikiria uzuri mwisho wako, yule kutokana na mwenye majanga aina mbalimbali, mitihani, maradhi, shida kidogo, mambo ya takhafu ya mpito. Na yule mwenye kibri ya mali na vyeo na nini, kidogo yule mghafala atatoka katika mghafala huo. Fikiria ulikotoka, fikiria ulikokwenda, na katikati tuna nini hapa? Tumekusanya nini hapa kati ya yale manii na huo mzogo unaosubiri mbele ya safari, tuna nini tena? Hapa sote ujue ujanja wetu hapo, kila mmoja hapo ana kirobo kilo au mwingine nusu kilo, inategemea alivyo ya najisi. Kama huna kirobo kilo cha mavi, basi hata hatua moja upige. Kila mmoja kafutika vyake hapa, ndio mwingine ana robo, mwingine ana nusu. Minajisi mitupu, midamu imo ndani, miusaha imo ndani, balaa moja kwa moja. Sasa mwanzo huo, mwisho huo, katikati hapa ni kichuguu cha majanga. Sasa unajivunia kitu gani? Nini unajivunia? Ismu la yubla yunsa, mwenye jina lisosahaulika. Babu la yughlaqu, mlango usiofungika. Sitru la yuhtaku, stara isiyoondolewa. Wa mulkun wa mulkun wa mulkun la yufna, mwenye mamlaka, utawala usiomalizika. Asubuhi na jioni tunayaona, lakini mazingatio hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, huo ndio ukweli wa mambo. Allahu akbar. Kwa kumalizia, nitumie fursa hii kwa kuondoa suu tafahum. Wengine wamefahamu vibaya au basi ni vishawishi tu kama hivyo. Tukizungumzia kazi ya kuamrisha mema, kazi ya kukataza mabaya, sisi tunasema ni jukumu la kila Muislamu, si kazi ya kikundi fulani. Ndio jambo alipo. Na mkisikia hiyo dawa kwa tablighi, tukisema si kikundi. Unajua mazingira tuliokuwa nayo ni mazingira ya vikundi. Huyu anajiita Ansari Sunna, huyu anajiita Salafia, huyu atajiita Kadiria, huyu atajiita Shadhilia, huyu atajiita Naqshbandia. Unasikia sheikh wangu, yote vikundi hivyo. Sasa kwa sababu ni mambo ya vikundi vikundi, kwa hiyo ikaonekana na dawa na tablighi ndio ni katika nini? Vikundi. Lakini sasa si vikundi. Hapo tunasoma walmu'minuna walmu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, waumini wote wanawake kwa wanaume, wanaume kwa wanawake, yaamuruna bil ma'rufi, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, wanakataza mabaya, wayuqimuna swala, wanasimamisha swala, wayutuna zaka, wanatoa zaka, wayuti'una Allah wa rasulahu, wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hizo ndizo sifa za waumini. Imam Qurtubi ukiangalia kuna anasema hawa waumini wasipotanguliza lile alilotanguliza Mwenyezi Mungu kwao, watabaki hivi vinyuma kama mikia ya kondoo na kudhalilika kila kona ya dunia. Allah akatanguliza kitu gani? Katanguliza kazi ya kuamrisha mema, kaza mabaya, mwingine anafuatia. Na hata katika juhudi iliyoshika nafasi kubwa kwanza ilikuwa juhudi ya hidaya, juhudi ya dawa, ilmu dawa. Baada hapo ndio ikaja al-ibadat. Madina kule Maka ilikuwa ilmu dawa, juhudi dawa. Kwa hiyo kuamrisha mema kwa sababu basi kazi ya kikundi. Hapa huwezi ukasema kuna kikundi kinaitwa Jamaatul Musallin, kikundi cha wenye kuswali. Wenye kuswali ni watu wote. Hivi tumefunga kusema Jamaatu Swaimin, kikundi cha wenye kufunga. Hakuna kikundi hicho, sote vile vile. Kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi ya kila mmoja, si ya kikundi.
Sasa watu wanalazimisha mpaka wanatengeneza jina la kiajabu ajabu, inaitwa, kuna kikundi kimeanzishwa kinaitwa Tablighiyun. Sasa hii kwanza, hii ni sigha gani? Mashehe msaidie, inamalizia baada ya dakika 5. Hii tablighiyun ni sigha gani? Maana ukisema labda taballagha, ism fa'il yake inakuwa mutaballighun, tasawa taqabbala mutaqabbilun ndio ism fa'il yake. Ukisema balagha yablughu balighun ndio ismu fa'ili wake. Sasa hii tablighiyun kulazimisha, unataka kutengeneza hii sigha ya fi'li gani hasa hii? Mambo ya kutengeneza. Karibu kuna jambo. Hakuna kikundi ndugu zanguni, hapa ndio kukutana sisi, ndio nimesema mimi tukizungumza dawa wa tablighi sisi hatuzungumzii kikundi fulani, hatuzungumzii taasisi fulani, hatuzungumzii chombo fulani, wala hatuzungumzii chama, wala hatuzungumzii dhehebu, wala hatuzungumzii tariqa. Hapa tunazungumza majukumu ya Waislamu, kila mtu. Takbir. Lilobakia umma umesambaratika. Wewe unadhani Tabora hii na jambo kubwa kama hili, hawa watu hawa, acha Tabora nzima, wilaya yetu hii hapa Tabora mjini hapa, asilimia ngapi ya Waislamu hapa? Hata moja haifiki. Na familia zenu nara na moto. Misikitini ndio humu tunapeana taalimu na darsa mbalimbali, hizo ni kwa ajili ya nafsi yetu. Majumbani ndio lazima ziwepo taalimu vile vile, wandhir na hivyo, na mitaani humo wandhir ashiratika alaqrabin, hivyo jamaa zako wa karibu, na umbali huko litundhira umma alqura wa man haulaha. Kila mtu lazima awe na fikra juu ya mji wake na kando ya miji. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sawa maisha wangu. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, hili jambo naamini kabisa kawaida ya Mwenyezi Mungu kuthamini juhudi ya watu. Thamini Mwenyezi Mungu, sa'yukum mashkura, kuthamini. Ndio maana alhamdulillah mazingira ya kiajabu watu wamekusanyika, na naamini kwamba huu ni ufunguo na Mwenyezi Mungu ataleta kheri kubwa inshallah, na ishara zote tumeziona hizi. Kwa mfano hilo la jana tu hapo milioni wenyewe Allah alivyosambaratisha hiyo Yanga Simba, limesambaratisha kidesign design ya washaka wangu, ili watu watulie. Mimi mwenyewe binafsi Sheikh wa wilaya ndugu yangu Abu Shembega nilishazungumza naye kwa Dar es Salaam, bwana, kutokana na mazingira yenyewe mimi siwezi kuja na itikafu hapa. Itikafu hii tunaenda nayo karibu miaka 15 sasa hivi, tunatayarisha makundi hapa, makundi yanaingia na hivi na hivi. Kuna darsa hapa, mimi mwenyewe na jukumu la darsa asri, darsa maghrib, isha, nini ile dhuhuri pale, inakuwaje? Sheikh wa wilaya akasema basi, kwa hivyo naona maadhuri, lakini kwa namna nisiyotegemea nimejikuta napiga hodi hapo shamba, najikuta napiga hodi hapo, yani ya namna nilipotoka, mfano wake pamekimiwa swala, pameadhiniwa, pamekimiwa, imamu anasubiriwa, imamu katoka nduki. Ndio hivyo hivyo ilivyokuwa namna kaingia mtini, si unaochanganya watu, ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa wakawa na saya mashkura, ile nguvu ya fikra zilizofanya huku, hizi ikhlas zao zikawavuta watu. Na mimi najiambia hiyo safu ya mbele, hiyo safu ya mbele, wao ndio maimamu, wakiwa sawa, kiafanya mambo yao kwa ikhlas, wakafanya mambo yao kwa takwa, wakafanya mambo yao kwa utaratibu uliokuwa sahihi na lengo akhira, Mwenyezi Mungu atawepesishia. Kwa malisha mwisho namalizia kwa kusema, ndugu zanguni, ndugu zanguni, uongo wenye kuunganisha ni bora kuliko ukweli wenye kutenganisha. Kweli haki, kweli haki, hakuna angalia neno la kusema. Hiyo haki kama utaisema ikawa sababu ya kufarakanisha, hiyo sio haki, na wewe shetani. Naudhu billahi minash shaitani rajim. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam.